Tunaomba tusaidie mheshimiwa, tunatoa michango za hatari shuleni, tumechanga hilo unaloona jengo, sio wanalokuambia jengo, no pesa ambayo serikali imetoa huko imeleta hapa, na bahati mbaya na nzuri tume na watoto wetu ndio walikuwa wanabeba kokoto, wanabeba, lakini kwenye mapato wanasema wamenunua kokoto. Hakuna kinachoendelea mheshimiwa, tusaidie, hali ni mbaya hapa, ni jeshi.
Wanatuambia ardhi imeisha, baadaye wakaanza kujikanya kwamba kuna ardhi imebaki na ndio maana mapato yako hivi. Kwa hiyo hatuna imani na mtendaji na kile alichokisoma.
Na michango kutoka kwenu?
Kuna michango.
Michango ilikusanya shilingi ngapi?
Naomba niongee.
Milioni 11.
Milioni 11.
Tulia.
Katika milioni 11 mmetumiaje?
Yaani pesa yote iliyokusanywa tulijumlisha kwa pamoja tukapata milioni 22.
Milioni 22.
Ndio, ambayo kwenye vyanzo ambavyo tulitafuta mpaka mita 60 ilitoka kama milioni 10 na faini mbalimbali. Tukajumlisha na milioni 11,938 ambayo ilikuwa ni michango ya jamii kila kaya 25,000. Lakini kwenye kaya 25,000 kazi zilizochangia ni kaya 466 kwenye kaya 1800.
Kwa hiyo jumla milioni 20 na ngapi?
22.
22. Hizo milioni 22 mmefanyia ndo mambo ya miradi.
Ndio tulikuwa tunakuja hapa kutoa mwendelezo, lakini kabla hatujafika mwisho likamia pale pale.
Kesho tuitane wote hapo, alafu pamoja na mkuu wa wilaya awepo.
Sawa. Sawa.
Mkuu wa wilaya akifika hapa atasikiliza pande zote, alafu baada ya hapo aje na maafisa wote wa jeshi la polisi. Hawa wakionekana wana kweli hizi hela milioni 22 wametumia vibaya, basi manake itabidi wafikishwe polisi kesho kesho hiyo hiyo, na hakuna kukimbia mtu.
Na sio 22.
Umesikia? Hakuna kukimbia. Manake kesho mkuu wa wilaya atakuja hapa pamoja na afisa wa kutoka halmashauri pamoja na jeshi la polisi. Sasa kesho asubuhi saa 2 hapa. Alafu baada ya hapo ikionekana hizi pesa zimetumika vibaya, hawa watapelekwa mahabusu kesho asubuhi. Hakuna mtu atakayebaki. Mkiona hamjalizika majibu ya kesho, mimi mwenyewe nitakuja hapa.
Ndio.
Sawa eh? Basi nawashukuru sana, makofi mengi sana kwa Mama Samia. Asanteni sana, nendeni.